Dakika 10.
Kawaida polisi wako na ile leeway kwamba wakifanya uchunguzi hamuelezei mtu yeyote. Mpaka communication ya polisi kuhusu uchunguzi yao huwa inakuwa katika faili ambayo inapelekwa kwa DPP ili mtu apelekwe mahakamani. That is how the police communicates. Kwa hivyo swala hili nzima kwangu, aliyeua yule bwana Albert ni rahisi zaidi, sababu alipofikishwa katika kituo cha polisi cha Central, kuna yule askari ambaye anakuwa amekalia katika ile reception ya kunukuu wale ambao wanaingia, na wale wote ambao wanaingiwa seli ya polisi, yule mwenye kutoa amri, toa mshipi, toa viatu, viatu zikae hapa, mwenye kuandika zile vitu ambazo zimefika pale katika seli, lazima aelezane wakati Albert alifika alikuwa katika hali gani. Kama alikuwa hali ambayo ni nzuri ya kuingizwa katika seli, then yule ambaye alimlinda alishika doria usiku kucha, usiku mzima, na akakabidhi polisi yule ambaye walifika asubuhi, yule ndio mhusika mkuu wa kujua kifo cha Albert kilitokana na nini. Sababu kunaweza kuwa na motive tofauti. Maanake kuna wale wadadisi wengine ambao wanasema kwamba huenda hata hawa watu wa upinzani wako na njama ya kuichafulia heshima serikali ili viongozi waanze kufanya maandamano, na huenda wanaweza kuwa wao ndio walipanga hiyo njama ya kumnyonga katika ile seli. Yote tisa, irregardless of the motive, irregardless of the reason behind the killing of this young man, mwenye kuhusika yule askari ambaye alikuwa ameshika doria usiku mzima, hule ndio mwenye kujibu haya maswali yote, na majibu haya hayawezi yakajibiwa katika vyombo vya habari, yanajibiwa katika mahakama wakati mtu atakuwa anakula plea ya kuua mahabusu ambaye alikuwa in lawful custody.
Kuna Mkenya ambaye anauliza iweje unataja watu wa upinzani kwa wakati huu, wakati ambapo tayari IG Kanja ama Inspector General wa Kanja amesema kwamba huyu kijana aliondolewa kule Homa Bay akasafirishwa hadi Nairobi. Pia wanauliza swali ambalo linahusiana na ambaye ni naibu, madai ni kwamba naibu Inspector General wa polisi alikuwa amemchafulia jina, na wengi wa vijana wanajiuliza iwapo hawana uhuru wa kuzungumza katika taifa hili.
Unajua kuna uhuru wa kuzungumza katika taifa la Kenya, lakini pia kama mazungumzo yako yanahujumu haki ya mwingine, una mashtaka ya kujibu.
Na pia nimlete
We have freedom of speech, but if your speech infringes on the rights of another person, then you have a case to answer.
but not to be killed. Wengi wanajiuliza iweje kama umekosea katika eneo hili utasafirishwa hadi eneo lingine. Tumeona watu, sio tu huyu kijana na marehemu. Unapata leo mtu alikosea katika eneo hili anapotezwa. Na Didmus kwa wakati mmoja ameona watu wakizungushwa katika serikali iliyopita, unatolewa huku unapelekwa Mombasa. Ni haki kwa watu kutendewa haya?
Ndio, nafikiri ni haki kwa sababu Liz, ukiangalia sheria za polisi ni kwamba kwa mfano kama kuna complaint, mtu amecomplain hapa Nairobi kwamba kuna just a complaint, na wewe uko pengine uko Migori, kwa hivyo polisi pengine wanakutafuta, wanakuita, wewe haukuji. Kwa hivyo inabidi waje mpaka Migori, wakuchukue, wakupeleke kwanza ndani, wafanye matayarisho, kisha wakulete Nairobi mahali mashtaka yako ambaye utajibu.
Na wakati ambapo unasafirishwa, wale kwenye kusafirisha wote wanakuwa wakifahamika ni akina nani. Lakini kufikia sasa katika hali hii ya Albert hatujaambiwa ni nani aliendea yule kijana, majina yao kufikia sasa hayajawekwa wazi.
Of course, yes. Kweli kabisa.
Na ni swala ambalo Wakenya wangependa kusikia, ila tunaamini kwamba uchunguzi utafanyika. Niruhusu niingie katika siasa na mwelekezi wangu Inonda atakuwa akituchezea sauti.